Kwamba heretic manake ni fundisho ambalo haliko, limezushwa. Ndio maana kwenye Kiswahili wakaweka neno uzushi, ni kitu hakiko, kimezushwa tu. Kwa hiyo hapa anasema watakavyotokea walimu waongo watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza. Manake fundisho ambalo haliko la uongo lenye kuweza kuwapoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua. Watu wanaotoza fedha kimsingi wanamkana Bwana hata kama wanatamka kwa vinywa vyao. Ndio maana katika Tito 1:16 tutaenda kuangalia hapo mbele baadaye kwamba wanasema wanakiri kwamba wanamjua Mungu, lakini wanamkana kwa matendo yao. Kwa hiyo wanakana, wanakiri kwa kinywa, kwa matendo wanamkana. Kwa hiyo hapa anasema wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Na wengi, angalia hilo neno la muhimu sana. Na wengi watafuata ufisadi wao, wengi watafuata uovu wa hao walimu wa uongo, wazushi hao. Na kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Kwa nini inatukanwa njia ya kweli? Ni kama hivi inaonekana ni matapeli wote. Njia ya kweli inatukanwa kwa sababu hawako katika kweli, wako ni wahuni tu, na maisha yao wengi ni machafu. Mmoja anajiita mtume hivi juzijuzi, ambaye anasema mke wake wakati wa huduma ilikuwa ni ngumu, mke wake akamkimbia, akamwacha. Sasa huduma imekuwa kubwa, mke anatubu, hataki kumrudisha. Wewe ni wakala wa shetani ambao unafundisha watu kusamehe, wewe hutaki kusamehe. Anasema amrudishi yule mtumishi, kamtangaza mwanamke mwingine mpya. Ni zinzi hili tume linajiita tume, lakini zinzi tu la kawaida. Unaweza kuona mstari wa 3. Sasa hapo manake njia ya kweli inafanya nini? Inatukanwa, tunaonekana wote wazinzi tu.
Kwenye hilo pasta, kwenye hilo.
Ndio.
Huyo mtume ambaye unamzungumzia, sifahamu hadithi yake vizuri, lakini vipi kama, nafikiri kama kutakuwa na maelezo mengi utaniambia, tutaifanya kama somo.
Sawa.
Vipi kama anakataa kurudiana naye kwa sababu ya uzinzi? Biblia haijasema uzinzi watu waache wake zao.
Hakuna kitu cha namna. Tutaenda kueleza, ngoja nimalize hii mstari afu nirudi kwenye hilo.
Okay.
Nirudi kwenye hilo kwamba haina, tutalijibu tu hapa hapa, halina shida hilo.
Kama linataka somo utasema. Okay.
Sasa hapa anasema kwa hiyo njia ya kweli, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa, na inatukanwa sasa hivi. Mstari wa 3. Na katika kutamani, manake hao watu wana tamaa fulani ndani mwao. Na katika kutamani watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa, ambao hukumu yao tangu zamani haikawii, wala uvunjifu wao hausinzii. Sasa niende katika Tito pale ambapo nimezungumza Tito sasa sura ya Tito sura ya kwanza mstari wa 16. Wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana, ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo jema hawafai. Umeniuliza kwamba vipi kuhusiana na huyo mtume? Sasa mke wake akawa amefanya uzinzi, sasa akaamua sasa kwa sababu ni mzinzi mimi namuacha. Biblia inasema nini? Je, unaweza kumwacha mke wako kwa sababu ya uzinzi? Jibu ni hapana kwa herufi kubwa. Tuangalie kwanza maandiko kadhaa. Nini ambacho kinasemwa kinaruhusu kutenganisha ndoa?
Ndiyo.
Kinachotenganisha ndoa ni kimoja tu, kifo basi. Warumi sura ya 2 mstari wa 7, samahani, Warumi sura ya 7 mstari wa 2 mpaka mstari wa 3. Kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria ya yule mume wakati anapokuwa yu hai. Huyo mtume na mke wake wote wako hai. Bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya mume. Basi wakati awapo hai mumewe, kama akiwa na mume mwingine, vice versa is true, kwamba na mume akiwa na mke mwingine, huitwa mzinzi, ila mumewe akifa amekuwa huru, hafungwi na sheria hiyo, hata yeye si mzinzi ajapoolewa na mume mwingine. Wakorintho wa kwanza 7:10. Wakorintho wa kwanza sura 7 mstari wa 10 mpaka 11. Lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi ila Bwana, mke asiachane na mumewe. Lakini ikiwa ameachana naye na akaye asiolewe au apatane na mumewe. Angalia maneno yanayomaliza tena, mume asimwache mkewe. Yaani hapo hakuna sababu, hakuna kuacha. Sasa
Vipi pasta, kama mwanamke amekukosea, una au mwanamume amemkosea mwanamke, mnatafuta suluhisho, mnatafuta suluhisho, linashindikana kwa wazazi, linashindikana kwa wazazi wa kiroho, linashindikana mpaka kwenye vyombo vya dola kote, mpaka watu wazima sasa wa dunia hii wanaona ndugu yangu huku unakoenda utakufa, hebu hili penzi liishe.
Mhm. Mm. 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 Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Polisi na wenyewe na uchunguzi wao wanasema hili penzi liishe.
Mm.
Kila sehemu unapoenda wanasema sasa jamani mtauana.
Mm.
Kuna upande mmoja mtu anamtaka bado mwenzi wake, lakini upande mwingine huyu mwenzi hayuko tayari kabisa kuwa naye huyu mtu.
Mhm. Mm.
Hiyo ndoa bado inaendelea kwako.
Unajua hapa hatufati watu wanasema nini. Tunaangalia Mungu mwenye kuifungisha ndoa akasema nini. Kwa hiyo hata dunia yote iseme bwana iishe haifai. Mungu amesema haifai. Mungu amesema iishe. Narudia tena Wakorinto wa kwanza 7:10 mpaka 11. Lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi ila Bwana, mke asiachane na mumewe. Lakini ikiwa ameachana naye, na akae asiolewe au apatane na mumewe. Tena mume asimwache mkewe. Hiyo ndo kauli ya Bwana mabwana na mfalme wa falme. Hakuna kuachana na mumewe, wala mume hamna kuacha mke. Sasa iko hoja ambayo inatumiwa na watu ambao wanapenda kuhalalisha jambo hili. Katika Mathayo sura ya 19, andiko linalotumiwa ni mstari wa 3 mpaka mstari wa 9. Mathayo 19 mstari wa 3 mpaka wa 9. Basi Mafarisayo wakamwendea, wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Ndio.
Katika lugha ya Kiyunani hilo neno mwili mmoja ni kama karatasi mbili kuziunganisha pamoja katikati. Hakuna namna ambazo unaweza kuziachanisha isipokuwa zichanike. Aha, wamekuwa mwili mmoja. Na tutaenda, tukipata neema, tutaenda kuangalia mstari mwingine ambao Roho Mtakatifu kwa kinywa cha Paulo anasema mwanaume ni kichwa, mwanamke ni mwili. Unawezaje kutenganisha mwili na kichwa? Maanake kifo kitokee ndio kutenganishwa kwake.
Na ndio kifo sasa cha ndoa.
Kifo cha
Wewe unamtaka mkeo pasta, mkeo hakutaki, na anasisitiza hakutaki, na ameondoka anaenda kwa mtu mwingine, anaishi na mtu mwingine.
Ndio. Sawa. Ndio.
Wewe unang'ang'ania, unasema mimi ninafuata maandiko, huyu ni mke wangu, lakini yeye hakutaki na yuko tayari hata kukuzuru.
Ndo mke wangu yule. Ndio. Ndio. Sawa.
Unamng'ang'aniaje kwenye mazingira hayo?
Mungu hajasema hiko ni kifo cha ndoa. Kifo alichokisema Mungu ni kufa kabisa, kuondoka duniani, kuzikwa.
Nimekuelewa mazingira hayo niliyokupa. Unamwachaje mkeo
Kama anakwenda anakwenda. Paulo kwa Roho Mtakatifu anasema akae asiolewe. Kwa maneno mengine, mume akae asioe. Yaani hakuna kucompromise neno.
wakati yeye anakula raha kule, wewe uendelee kupigika?
Ale mimi si nalazimika kutii, sitii kwa sababu ya yeye. Nani aliyeniambia hayo? Ndio bosi wangu namtii. Nani? Mungu aliye hai. Ndio namtii huyo.
Injili hii pasta inapatikana kweli zama hizi?
Ndio siku hizi unashangaa ndio hilo tume limebeba kahaba. Manake sio mke. Kibiblia hapo ni kahaba. Huo ni ukahaba. Na ndio maana kanisa la huyo anajiita mtume, kanisa lote tu wana mambo hayo hayo. Mara mwingine atasimama madhabahuni, ni aliniacha, akamwambia sasa nimevuka mwaka siu gani, nimevuka na wakwangu. Wote ni kanisa la makahaba tu linakuwa. Wote wako mtindo ni huo tu.
Da.
Kanisa linakuwa ni la mtindo la uzinzi uzinzi.
Hii injili pasta unavyoisema
Ndio.
ni wazi kwamba hatuna injili hii zama hizi.
Hii ndio injili ambayo kanisa la Mungu leo limepoteza, na yako mambo mengi. Na hapa moja ya kazi, ngoja nikwambie wito niliopewa sasa. Moja ya kazi niliyopewa mimi, kusahihisha makosa ya kanisa la Mungu na kurudisha kanisa la Mungu kwenye msingi lilipotokea. Yaani hiki ndio nilichotumwa mimi, kwamba ninapeleka utakatifu kwa kufanya masahihisho kwa njia ya kupanda makanisa. Kusema utakatifu kwa kufanya masahihisho kwa njia ya kupanda makanisa. Kwa hiyo maana yake nini?
Ndio maana utaona tutapiga mahali kokote ambapo kuna kasoro, bila kujali sijui ni askofu mkuu wa wapi, bila kujali sijui ni mtume nani, bila kujali chochote, tutazungumza kama kweli ilivyo. Hii ndio neno la Mungu tangu kanisa linaanza nchini Tanzania mwaka 1927. Hiyo ndio injili, na tuna kila sababu ya kusema kila injili iliyopotezwa na kanisa la Mungu Tanzania, na kwa sababu wamependa udunia, kanisa la Mungu leo limependa udunia. Yuko askofu mmoja mkuu msaidizi wa kanisa kubwa sana Tanzania, kubwa kabisa kabisa Tanzania, kafumaniwa, wamemfunika funika, wamemfunika funika, amefunikwa funikwa ionekane kwamba sasa ikionekana ni mbakaji huyu, inakuwaje sasa? Huyu anatimuliwa pamoja na sio makamu, sio askofu, anatimuliwa kama kawaida.
Ni kweli hizo habari au ni maneno tu yanaongelewa?
Ni kweli hizo habari ni kweli, na kulingana na chanzo cha kuaminika habari hizo zinadhihirika kwamba ni kweli. Na
Pastor, zama hizi kumbuka za teknolojia, sayansi ya teknolojia, watu wanaweza wakabumba habari yoyote.
yes,
Sina shaka Pastor, watu wanaweza wakachukua mwili wako kama ulivyo, wakautengenezea video huko sehemu unafanya mambo mengine kabisa.
AI ziko sasa, ni kweli AI ziko sasa, na mimi binafsi sipendi kuchukua habari.
Kwa hiyo kuamini ushahidi katika zama hizi ni ngumu sana.
It's true kabisa, ni ngumu sana, lakini Mhubiri sura 7 mstari wa 20 anasema, Mhubiri anasema nilichukua hili na hili nikapata jumla. Mtu mmoja ambaye alitumiwa kipindi fulani uzinzi na ni askofu mkuu, alitumiwa uzinzi. Sasa alipokuwa ametumiwa uzinzi, alitumiwa uzinzi na mwanamke mmoja mweupe mweupe hivi sana.
Ndio.
Sasa kitu cha hatari kilikuwa hivi, mimi nikawa namtetea yule mtumishi. Yaani mimi, kwa nini namtetea?
Ndio.
Kwa sababu mimi sina ushahidi kwamba amefanya uzinzi kweli.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa nasema itakuwa anamsingizia tu bwana mtumishi na nini na nini. Mtu mmoja wa karibu sana, ni ndugu kabisa, ni ndugu kabisa, ananiambia kwamba ndugu huyo nani ni kweli, huyo nani hiyo kutumia huyo ni, itakuwa ni kweli. Kaambia hamna, mimi naendelea kupambana.
Ndio.
Sema hamna, utakuwa anamsingizia mtumishi na nini. Ndugu kweli, anaendelea kuning'ang'ania. Huyo ndugu yangu ni jinsia ya kike. Ni kweli ni mweupe sana.
Okay, okay.
Ni kweli. Kweli vipi huyu hamna, utakuwa wewe una ushahidi gani kama kweli? Akamwambia sikiliza, mimi nimewahi kusali pale. Yule mwenyewe mimi amewahi kunitaka. Haya niambie. Unajua kwa tamaduni zetu za Kiafrika si rahisi ndugu wa kike wa karibu kukwambia habari hizo, kuzifunua ni kama anajivua nguo. Lakini mpaka anaamua kusema hivyo, jambo hilo lina userious wa viwango vya juu. Unaweza kuona. Kwa hiyo
Yuko mtumishi aliwahi kuingia kwenye kashfa hizo na video yake ikatoka, akajitetea kwenye ile video, ule mkono ni wa bouncer, si mkono wake. Hii inaonyesha nguvu ya teknolojia pia, lakini wakati fulani pia ni binadamu ni binadamu, huwezi kumtetea, huwezi na hatuwezi kuwa wepesi sana kuhukumu, na ndio maana nimekupa angalizo kwenye huyo askofu hapo.
Binadamu ni binadamu. Yes.
Kama ndiyo huyo ambaye namfikiria kichwani kwangu, amekuwa na mikiki mikiki na mifumo fulani fulani, pengine yaani lote linaweza likatokea, lote linaweza likatokea, ila ndio
Yes. Lolote linaweza likatokea. Na unajua mtu mwenye kitu ukimsikiliza tu pale mwanzo, alafu akikengeuka mahali ukimsikiliza tena, hapana, huyu ashaharibika. Yaani unaona rohoni kuna kipima roho unaona ile power haipo tena.
ndio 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 ndio.
Sasa imebaki kama siasa siasa tu. Yaani mimi leo unanisikia leo nikianguka kwenye uzinzi, yaani hiki unachokisikia sasa hivi hautasikia hivyo. Yaani sauti itakuwa vile vile, sauti itakuwa vile vile, lakini kuna connection utaona hamna, hapana, sio huyu. Sio, kuna nini hapa? Hapana, sio huyu.
Pasta, asante sana. Turudi kwenye sadaka.
Okay.
Turudi kwenye sadaka. Nafikiri huku tukipata muda tutakuja tuzungumze zaidi. Na tutakuja kuzungumza mengi. Nafikiri tutakuja kuzungumza swala moja. Kuna habari ambayo nimeipata ambayo ipo tena kwa watumishi wakubwa sana wa Mungu.
Ndio.
Na sio tu watumishi wakubwa wa Mungu, pia pamoja na influential figures, yani watu wenye ushawishi katika nchi hii ambao wanaheshimika.
Ndio.
Au unaweza usiwaongelee sana kwa sababu ni watu wa dunia, lakini tunawaongelea kwa sababu kama kuwakumbusha kuja kwa Mungu, kwa sababu ni jukumu la msingi.
Ndio. Ndio. Yes.
Lakini hawa watu ambao ni masihi wa Mungu, kuna jambo moja linafanyika.
Yeah.
Kuna kashfa kwamba wanatembea kwenye mamasaji humo, na wanatembea sana na mabinti wa mamasaji.
Yeah, okay.
Hii naomba tuifunike, lakini tutakuja kuiongea.
Amen.
Mtazamaji nataka ajue kwamba tunakuja kuongea haya mambo, tunakuja kuyafunua haya mambo.
Amen. Amen.
Nataka turudi kwenye sadaka kidogo.
Ndio.
Nataka kujua una mtazamo gani na church business?
Biashara.
Hii zana ya church business. Falsafa hii ipo kimungu, ipo kibiblia, au ni wanatheolojia wajanja au wanatheolojia wa kipepo ambao wamepenyeza hii kitu kwenye theolojia kwenye makanisa yao na kuleta hii doctrine ya church business, au ni zana ambayo inakubalika kimungu, pengine watu wanaifanya vibaya?
What does that mean kwamba church business, kwamba kanisa liwe biashara au biashara ndani ya kanisa? Sijaelewa hapo.
Okay. Nilizani tupo kwenye mtazamo unaofanana. Kuna namna leo kanisa linakuwa kama duka, linakuwa kama uwanja wa uwekezaji.
Okay. Ah, okay.
Kuna namna watu wamegeuza kanisa kuwa kama sehemu ya kipato na biashara, kwa maana ya
Biashara fulani. Okay.
ni kama ujuzi au ujanja ujanja wa kutoa kwamba tuna nje na mje na injili.
Okay. Yeah.
Sasa kwenye hii injili yetu sisi tunakulaje?
Ah, okay, sawa.
Kwenye hii injili yetu sisi tunaishije? Yaani niongee lugha ya kidalali, mimi ni dalali pia, nikideclare interest. Ukiwa unaongea na mteja unaambia sasa hapa tunaishije, tunakulaje? Tunatumia hizo lugha kwenye zile biashara.
Sawa, okay. Sawa.
Nafikiri kuna baadhi ya watumishi wa Mungu wamefika hatua wanajiuliza tunaishije sasa hapa? Tunakulaje hapa?
Okay.
Kwa nini nasema hivi? Hawa watu ambao Mungu amewapa vipawa vya utume na unabii, hasa vitume hivi vipawa vya kinabii, wamekuja na vitu vingi, wana package nyingi sana ambazo ukiziangalia unaziona zimekuja kwa mtazamo wa biashara.
Yes. Yeah. Sawa.
Na kuna watu wana kitu wanaita, wengine sasa hivi wanaita prophetic school, shule za kinabii, na wengine wanaenda mbali kabisa, wanasema wanakufundisha how to prophesy.
Okay.
Yani ni vitu na vinatisha sana.
Sio kibiblia, hakuna mtu anatakiwa kufundishwa unabii.
Na sasa achana na hayo, wanakuambia ili uweze kuingia kwenye prophetic school lazima ulipie hiyo ada, na unapewa levels kama nilizosema mwanzo, si gold nini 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 nini.
Okay.
Huu ni mfano tu wa church business, wa biashara ndani ya kanisa. Ukiachana na mafuta yanayouzwa, maji yanayouzwa, vitambaa vinavyouzwa, ukiachana na kanisa kujihusisha na miradi mikubwa mbalimbali na nini na nini, nazungumzia kwenye hii zana ya watu kulipia huduma.
Okay.
Sawa, wewe ni nabii, Mungu amekupa kipawa cha unabii, unataka ku transfer hichi kipawa, watu wanalipia.
Ndio.
Nini mtazamo wako hapa?
Kwanza unajua msingi ukishaharibika ndio tatizo linaingia hapo. Katika kanisa la kwanza kwa mfano, Yesu ndio wa kwanza kuwa na chuo cha Biblia kimsingi, yeye ndio wa kwanza. Sawa sawa. Yeye ndio mwenye chuo cha Biblia. Na alikuwa anafanyaje kufundisha?
Okay.
Unafikiri alikuwa anaweka kwenye darasa fulani? Hapana. Hapana hata kidogo. Yesu hatua ya kwanza alikuwa anawatembeza watu kwenye madarasa. Alianzaje? Alianza kuhubiri kwanza, watu waone nguvu yake. Watu wakaona nguvu yake. Kwa wakawepo watu ambao wanahudhuria mara kwa mara katika huduma yake. Miongoni mwa watu ambao walikuwa wanahudhuria mara kwa mara walionekana kuwa interested na Yesu Kristo, walikuwa hao ni wanafunzi 12. Wale walionekana mara kwa mara wanatokea katika huduma yake. Hiyo ni historically. Sasa ndipo akawachagua wale 12 kuwa wanafunzi wake ambao baadaye akawaita mitume. Wakati anawachagua hawa hakuongeza wanafunzi wengine, hakuwahi kuongeza katika wale 12, walibaki vile vile 12. Nini maana yake? Maana yake alikuwa anawafundisha wale tu.
Ndio.
Anawafundisha nini? Na Yesu Kristo alikuwa afundishe ovyo, anafundisha kimtiririko. Masomo ya kwanza yote alikuwa anafundisha yalikuwa yanahusu imani peke yake. Ukisoma Mathayo sura 5, 6 na 7, ni imani tu, ufalme wa mbinguni, heri wenye moyo safi, heri maskini wa roho. Ni rohoni, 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 mambo ya mbinguni, mambo ya ufalme. Baada ya hapo akawaingiza kwenye ngazi ya pili ambayo ni ngazi ya uinjilisti. Baada ya hapo akaingiza kwenye ngazi ya uongozi, hiyo ni ngazi ya tatu. Na ngazi ya nne akaugusia tu kidogo, lakini hasa ngazi ya nne alipokea Roho Mtakatifu wakati Yesu Kristo ameondoka, wakaingia kwenye ngazi ya nne, na hiyo alijifunza mpaka kufa. Sasa Yesu aliwalipisha shilingi ngapi hawa wanafunzi? Hakuwalipisha chochote. Huu ndo msingi sasa, tunaanzia hapo. Hakuwalipisha chochote. Na mitume nao, kanisa la kwanza mfumo wake ulikuwa ni hivyo hivyo, hakukuwa na gharama yoyote. Kwa msingi huo sasa, watu walioko kanisani ambao wanatakiwa kujua maswala ya imani, mfumo wa kikanisa wenyewe unapaswa uwe ni mfumo wa kibiblia, yani uwe mfumo wa chuo cha Biblia tayari. Lakini swala la kuchaji watu fedha katika huduma sasa, hapa nazungumzia huduma sasa, sio taaluma, hapa nazungumzia huduma. Maswala ya kuchaji watu hela, kwamba unaenda mtumishi utoe fedha, si uombewe utoe fedha, si yote ni mitindo ya kishetani ambayo haiko kibiblia kabisa. Neno la Mungu limekwisha kuonesha tena na tena kwamba huo sio mtindo wa kibiblia hata kidogo. Kwa hiyo iko hivyo.
Ndugu mtazamaji, nafikiri unaendelea kufuatilia, na kama utakuwa na maswali mengine ya ziada juu ya habari sadaka na utupe uzoefu wako juu ya sadaka ambazo umekutana nazo makanisani. Tumejifunza mambo mengi, tumejifunza wingi wa sadaka, sadaka kuwa nyingi, tumejifunza watu kupangiana viwango, tumejifunza masuala ya watu kuchaji huduma za kimungu, na tumejifunza mambo mengi pia. Tukaingia kwenye swala hili ambalo tumeligusa hapa la ndoa kidogo. Lengo ni tujifunze na tusiwe watumwa. Biblia inasema sisi sio watumwa tena, lakini tunaonekana tunaingia kanisani bado tunabaki na utumwa.
Yes. Yeah, hiyo ni tatizo.
Tunafungwa fungwa sana. Na hii ndiyo shida ya dini,
Yes, dini ni tatizo.
na huu ndio udini wenyewe ambao watu wanautengeneza tengeneza ujanja ujanja wao.
Yes. Na moja ya kazi, samahani, moja ya kazi ya kitume ni kuweka msingi ili watu wanaoelekezwa wamjue Mungu anayemwabudu personally.
Yes.
Yaani wajue wenyewe kwamba nikifanya hivi napatia, nikifanya hivi nakosea.
Yes.
Sio mpaka mtume aniambie ndio nihesabike nimepatia.
Yes, yes.
Sasa hii ndio kazi inafanyika hapa ya kuwafanya watu wamjue Mungu, yani nikifanya hivi niko sawa, amjue mwenyewe. Sio hahitaji msaada tena wa mchungaji, sio hahitaji tena msaada sio wa mtume, sio askofu. Kokote anapokwenda ajue Mungu wangu ananisikia, Mungu wangu nimemkosea, Mungu wangu amependezwa nami kwa hiki ambacho nakifanya. Hii ndio kazi ambayo inatakiwa kufanyika. Hatupaswi watu wafungwe na dini. Leo watu akiwa kanisa fulani anaambiwa kanisa jingine hapana kwenda. Mfundishe amjue Kristo, amjue na aweze kuona kwamba kwa viwango hivi kanisa hili sio, kwa viwango hivi kanisa hili sio. Mfundishe amjue. Lakini yako makanisa leo wanaambia ukienda nani, tafuta kanisa lako tu. Huu ni upagani tu, ni udini tu ambao umeingia wa kishetani shetani. Umeingia nyakati hizi za mwisho. Tuna kila sababu ya kulitengeneza kanisa la Mungu likae katika mstari.
Amina. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, tumefika mwisho kwa sasa katika somo hili la sadaka na namna zake. Mungu akuwezesha, kupe busara, hekima na ujuzi, na Roho Mtakatifu akuwezeshe uweze kuelewa exactly nini tunamaanisha. Maana bado wako baadhi ya watu ambao wanafuatilia vipindi hivi.